E bwana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine tena ambao of course I hope you chilling, tunakusogezea news ambazo of course zimekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na zimezidi ku blow up kila siku zikiendelea ku make headline kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba ni issue ambazo zinazidi kuongelewa sana haswa kwenye industry kiujumla, lakini pia zimezidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana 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 sana, na direct zikimhusisha moja kati ya macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255 ambaye of course amekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na of course kila siku anazidi kuexcel kwa ukubwa ule ambao umekuwa ni range kubwa sana kutokana na aina ya mziki ambao anaproduce, lakini pia aina ya strategy ambazo amekuwa akizitumia basi zinaonekana zina work out kila siku, kutokana na kwamba anazidi kuonekana movement yake inazidi kukua kila siku tokea since ametoka ameanza kufanya music mpaka right now tunaona mambo makubwa mengi ambayo ameweza kuyafanya takriban kama miaka 20 kwenye industry anazidi kufanya vizuri, na huyu bwana huwezi kuacha kuweza kumzungumzia kwa sababu ndiye ambaye kwa mimi napenda kumuita the door opener. Amekuwa reason ya kuwafanya pia hata wasanii wengine kuendelea kupata hamasa kubwa kuweza kuona kwamba wana deni kubwa katika music na wanahitajika kuweza kufanya muziki katika level ambayo ni hali ya juu, kutokana na kwamba huyu ni mtu ambaye anawa inspire kwa asilimia kubwa sana. So in case kama bado hujamjua ni nani bwana, huyu ni Diamond Platnumz ambaye of course amezidi kuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii na amezidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana kutokana na aina muziki ambao anaufanya na creativity kubwa ambayo huwa anakuja nayo kila siku kwenye game yake, kwa sababu ubunifu wake ndio ambao unazidi kuongeza chachu, lakini pia the way ambavyo anaufanya muziki, anavyoupindua muziki ndivyo ambavyo unazidi kuendelea kumfanya pia aonekana ni moja kati ya maartist ambao wanafanya kazi kiprofessional kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu si rahisi kuweza ku excel kwa speed namna hii na kukua kila siku, kuendelea kufanya mziki na kuendelea kuwa ni mtu ambaye una trend kila siku, na kwenye listi upo ni namba moja na namba mbili, namba moja namba mbili katika top list mbalimbali au charts mbalimbali katika mziki zozote zile. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, basi ni wakati wako wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, na huu bwana ni wakati sahihi kabisa wewe kuweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So well and good, imekuwa ni gumzo sana kwa Diamond Platnumz kuweza kukutana na taarifa hizi ambazo zimeweza kumshtusha sana na kuweza kumfanya pia kuweza kuhaa katika hype temper kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni taarifa ambazo zimekuwa ni surprise kwake na hakutarajia kwamba huenda anaweza kukutana nazo, kwa sababu rada yake right now inasoma yupo kipande cha Barcelona Spain, ambako huko of course amezidi kuonesha uvanda wake naweza nikasema, au ukubwa wake katika kali yake ya music, kwa sababu ameweza kutoka kwenye tour mbalimbali, ameweza kuwepo Germany ambako huko aliweza kufanya performance moja ambayo imefanya vizuri sana, lakini akatoka Germany ameweza kwenda Barcelona Spain ambako huko ameweza kuandika moja kati ya historia kubwa sana kwa kuweza kuperform katika ukumbi ambao aliweza kujaza kwa asilimia kubwa sana, na of course watu wengi waliweza kuwa na vibe kubwa sana kutokana na kitu ambacho amekifanya. So kuna gumzo kubwa ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii ambayo hii imeweza kumshangaza sana Diamond Platnumz kwa sababu imekuwa ni surprise kubwa sana kwake. So many times amekuwa ikiona idadi kubwa ya watu bwana imekuwa ikiwa katika upande wa negative side ya kuweza kumuongelea yeye, kwa kuweza kumtukana, kwa kuweza kumsema vibaya kwamba ni mtu ambaye anahusishwa na masuala ya kifrimason na amekuwa akifanya mziki wake lakini amekuwa aking'alishwa zaidi na masuala ya kifrimason na vitu kama hizo. So kila kitu anachokifanya kimekuwa kikiongelewa katika misa ambayo imekuwa ni negative. Ikafika wakati mpaka yeye mwenyewe akaweza kukila au kuweza kusema kwamba hatozungumza tena kuweza kumdisi mtu yoyote yule ambaye anakuwa amemdisi. Cha kufanya tu mtu akimdisi sana ataweza kumwandikia barua ya onyo na vitu kama hizo, vinginevyo akiendelea anaweza akachukua hatua za kiserikali zaidi ili kuweza kujiweza kujilinda yeye mwenyewe na kuweza kujikeep safe kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu anajua dhahiri shahiri kwamba akiweza kukujibu atakupa ile kiki kubwa ya kuendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, na huenda pia ikawa ni wakati wako kuendelea ku blow up na kufanya vizuri sana katika business na biashara zingine ambazo zinaweza kukuingizia maokoto mengi, kutokana na dunia sasa hivi imekuwa ni dunia ya kimtandao, na mtu ambaye anapewa attention amekuwa ni bidhaa adimu vile vile katika dunia hii ya kimtandao. So kwa Diamond Platnumz akakiri kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho cha kuanza kujibizana na watu ambao inaonekana wanaenda kinyume na yeye. Kitu anacho believe ni kwamba mtu wa karibu yake basi ni mmoja kati ya watu ambao anamjua yeye kwa asilimia kubwa sana, na anaamini mtu ambaye anamsema vibaya ni mtu yule ambaye anakaa mbali sana na hamjui yeye kwa asilimia kubwa sana, na either mwingine type of person ambaye anamsema ni yule tu ambaye pindi ambapo anamsema Diamond Platnumz basi ndipo ambapo Anapata ugali wake hapo au anapata pesa au maokoto ambayo anamsababisha pia kuendelea kuishi. So aoni ni sababu gani ya kuweza kumkataza mtu asishindwe kufanya kitu ambacho kinamuingizia pesa yake, kwa maana hata mwenyewe ina advantage kwake, anazidi kukaa midomoni kwa watu. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel na kuweza kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So well and good, kuna issue hii ambayo imeweza kutrend sana baada ya Diamond Platnumz bwana kuanza kupokea sifa nyingi sana ambazo of course imeweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba idadi ya watu ambao walikuwa ni haters wameweza kuturn na kuwa ni watu ambao wana appreciate kile kitu ambacho Diamond Platnumz anazidi kukifanya, kwa sababu tumeona huu mwezi bwana umekuwa ni mwezi wa baraka sana tokea atoke kwenye Ramadhani. Umeanza kuwa ni mwezi ambao of course umeweza kufunguka kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu baada tu ya Ramadhani aliweza kuachia goma lake la kwanza ambalo inaitwa Komasava, ambalo of course aliweza kuachia kwanza remix ambayo aliweza kushirikishwa na Zuchu ambayo inaitwa Ra, lakini mwisho wa siku akaweza kuachia ngoma ambayo ni kali sana iliweza ku blow up, lakini mwisho wa siku tena tukaweza kuona ameweza kuachia ngoma ya Komasava, Komasava akaweza kuachia Komasava remix na Jason Derulo, na hapo katikati kwa kuna mambo mengi tumeweza kuona mtu kama Chris Brown ameweza kuicheza ngoma yake na stories zikawa nyingi sana. Na siku ya jana pia Wasafi Media ambao ni moja kati ya media zake bwana zikaweza kutease out kwamba na moja kati ya kurabu kubwa sana na superstar kutoka Morocco ambaye huyu anafanya vizuri sana ambaye anaitwa Said Lamjarred ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa Morocco na ana baadhi kwenye upande wa YouTube bwana amekuwa akifanya vizuri, ana numbers kubwa sana na takriban subscribers milioni 15, wakati Diamond Platnumz ana subscribers ambao takriban kama milioni 9.15 hivi, na hao ndio subscribers ambao Diamond Platnumz yuko nao. So kuna kakipande kadogo ambacho ameweza kuzidiwa na huyu ambaye anaenda kufanya naye collab, moja kati ya masuperstar wakubwa sana kutoka pale Morocco ambaye anaitwa Said Lamjarred, ambaye of course kuna ngoma ambazo ameshawahi kuzitoa pia ambazo zina takriban views bilioni 1.5. Hiyo inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambazo amekuwa akifanya vizuri sana kwenye engo ya music, na hii ni moja kati ya collab ambayo itaenda kufanya vizuri. Kumbuka kwamba nchi za Kiarabu mara nyingi zimekuwa zikisapotiana kwa ukubwa sana, so kwa hichi pia ambacho anakifanya Diamond Platnumz kinazidi kuonekana kwamba huyu ni artist ambaye ni wa viwango vya hali ya juu sana, kwa sababu kutoka kwenye korabo na Jason Derulo anaangusha korabo ya Afrika ambayo inaenda kutikisa na huyu Said Lamjarred, inaonyesha dhahiri shahiri kwamba anazidi kufanya vizuri. So watu wengi wakaona bwana ni hali tu ya kuendelea kumpraise kwa hichi kitu anachokifanya, kwa sababu ameamua kuendelea kuliteka soko la nje kwa asilimia kubwa sana, na hii inamuonesha dhahiri shahiri kwamba anakoelekea basi kuni kutamu sana, kwa sababu atapiga michuzi mingi sana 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 sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.